Shetani alipatana na Yesu uso kwa uso, malaria ikampiga, kizunguzungu ikamshika. Shetani amepata pancha, shetani amepata pancha, shetani amepata pancha na gari imezimika.
God have mercy upon us.
Wewe Lucifer, Lucy naongea na wewe. Lucifer, usifikirie utatutisha. Tunaweza amua kukuwa watu wabaya. Tukiamua kuwa wabaya tunakuwa wabaya. Ona sasa gari imekuzimikia Mtito wa Ndei. Hauna jack. Kulwa na simba huko. Wow. Ona unateseka na una jack. Hauna jack unateseka huko ndani. Kulwa na simba huko. Kulwa na chui, una adabu kabisa. Shindwe. Ama niyo moto ninakupatia kichwa ngumu. Tutakuja na tuizime na maji huko. Umekuwa ukifanya vitu mbaya kwa hii dunia na tunakuangalia na unaona sisi ni wajinga. Arsenal walinyimwa kikombe tukanyamaza. Kwenda huko, pumbavu wewe, huna akili na huwezi kuja kupigana na mdosi wangu. Hayo yote tumeomba tukiamini. Amen, amen, amen.
Asante. Asante mchungaji.
Hawa watu wanataka kukufanyaje hawa?
Nimeshukuru sana umefika.
Unajua mara nyingi hata hiyo ndio napinga kabisa, na nilianza kuiona nikiwa kwa ulimwengu wa roho, nilianza kuiona nikaona kuna vitu haziendi sawa hapa, kuna vitu zina, na ndio maana waheshimiwa wengi mnafahamu kuwe na tester. Kuwa na tester, usikuwe tu mwepesi wa kukula. Mimi naweza jitolea mhanga nisimame na wewe. Kabla ukunywe maji mimi nakunywa. Kabla ukule mimi nakula. Huwezi jua kama hata umewekewa sumu hapa. Hata hii mimi ndio ningetestwa kwanza. Ai.
Ni kweli mchungaji Apostle. Nimeshukuru sana umefika.
Hii kitu niliiona asubuhi. Hata ni credit ningepigia ule mchunga na nilisema kweli life is spiritual. Ni credit tu sikuwa nayo, ningempigia mtu. Unajua 99% ya hii maisha tunaishi ni spiritual.
Namba ni ile ile nikuwekee credit.
Ai, unataka kufanyaje? Ah, tu ni wabaya.
Huyo nimeachana naye ndio hiyo. Nimefika hapo.
Nikuulize mheshimiwa. Kwa tena nimekuwa fande unaniwekea shilingi 50.
Si ni credit.
Unajua si ati wanataka. Pesa ndio inaonyesha intention ya ile kazi ambayo tunafanya.
Am I getting to see you? Aki, I miss you.
Baby, baby. Anytime baby, anytime unahitaji kuniona mimi utaniona. It's only that of late nimekuwa very busy. Kuna deal nimekuwa nikikimbisha. Mimi ni kuamka tu asubuhi na hapa kwa ofisi. But secretary Tasha, how is my schedule? Perfect, fantastic. Babe, naambua Thursday yangu iko open.
That's amazing. Alafu babe, you remember the bag that I sent you?
Yeah, naikumbuka. Ile naikumbuka vizuri sana. Anytime ukitaka utaipata. Ile si bei yake ni rent ya 2 bedroom Lower Kabete.
So you will get it for me?
Yeah. Anytime. Anytime hiyo utaipata. But hata ni vizuri. In fact, babe, my financial manager is here. Na unanisikia nikiongea tu na hapo na huwezi sema kitu. But sir, it is very imperative that you be careful with your expenditure, especially now that we are working on a new business idea and we don't have enough cash flow. Nonsense! Hatuna cash flow aje, nakosa aje cash flow? Kumaanisha sita treat my jewelry? Are you mad? Surely. Yes sir, I'm afraid you can't. Lazima ni treat my jewelry. What my jewelry wants, my jewelry gets.
Oh babe, that is so sweet. Mi napenda tu vile unakwanga umeniweka kama top priority. Thursday, you are in for a good treat.
Hey, yeah. Usiongee hivyo na my financial manager ako hapa, imagine. Wakote hata secretary ndio huyu anaingia. Fanya hivi. Si nikupigie baadaye kidogo please. Hold on.
Okay baby, bye.
I love you. Kata. Oh love, beauty one, shori, pink one. The best, my best one. Unaendeleaje my love?
Niko poa. Imagine ndio na get ready.
Oh, hi. Oh yeah. We're getting ready kwa ile meeting yetu ya leo. So, niko na bad news lakini niko na greatness ndani yake. Great news. Great news inside bad news. Should I break it?
Investors wako kadhaa, wako wengi hata wamesema hawezi travel. Mi ndio nita have ku travel kwenda huko kwa sababu mi ni mtu mmoja au wako wengi. So tukibalance, unaona mi ndio nafaa kuenda surely.
Aki hapana.
Yeah, I know. Hii hata I know hata vile ulikuwa umeprepare tukutane, my love, lakini sasa sina otherwise.
I wish ungesema mapema hata nikupeleke airport, niseme goodbye.
Sikia, unaharibu, unaniharibia surprise. I wish hata ungeongea hiyo line, hata ungeachana nayo, uachane nayo kabisa. What I plan ni mimi nikienda, nikirudi hivi, ukuje with your girls, with your haters, with your friends, with kila mtu mkuje mnipokee. Maua, kila kitu at the airport. How about that?
And I hope deal yako iingiane, igo through. Na make sure umetake lots of photos unitumie.
Hakuna deal hata moja yangu ishaifail, hata moja hakuna ile ishaifail, zote huwa zinaenda through. So ni vitu nishaombea, alafu mi naombewa na watu wengi. There are so many people praying for me because nimeshikilia watu wengi. So about pics, hizo ni vitu za first timers. I've been to several countries for so long, nimekuwa kwa nchi nyingi. First timer ndiye akienda, my love, anachukua pics. Sasa na according to the nature ya my client atafikiria huu ni first timer. So tukienda na wewe tutachukua picha, my love. Is that okay?
Mi hata nataka kitenge ya huko ndio nijite.
Aliamka asubuhi, akapiga luku yake safi, akakunywa chai, akatoka kwenda kupambana na maisha. Hakuli ya mtu, hajai nyang'anya mtu, hakuna mtu anamlia hii town. Watu wanampenda na wanapenda bidii yake. Hajui carding, hajui forex, hajui kuuza ant hapa town. Ana liver zake zote, ana organs zake zote mbili, hajawahi hata kuuza. Baba, kijana ambao unamuona hapa mbele yetu ni kijana ambao amepakwa mafuta ya ana upako juu yake. Mlinde, muongoze, mtawale, usimuachilie, usimuangushe Baba. Wale ambao wanapambana na yeye Baba, wale ambao wanapambana na yeye, wale ambao wanapambana na kijana huyu na waombea njaa. Bariki, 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 bariki. Tembea na Yesu amen. Sasa
Ile kwenye next week.
hata kama hujatoa kitu na appreciate.
Kwani haujapata?
Yani ya one.
Silvanus. Wewe.
The rich also cry. Bana, watu wana pesa. Pesa imeenda wapi surely? Pesa imeenda wapi?
Wewe wacha bana. Huyu unataka kusema tena mheshimiwa na hii deal ilikuwa yao.
Ni kweli, lakini ati alikuwa anataka
Sasa wewe unajua, ngoja kwanza. Unajua kwa Paulo ulitupaka.
huyu alikuwa anataka nimwekee aniwekee 2K, nikamwambia ah, fadhali nikufanyie free.
Mimi huwezi nidanganya.
Unajua, acha nikwambie kitu wewe usaidiki, nimekutoa mbali sana.
Paula.
Wakati remote yako ilikuwa ifanyi, nani aliuma betri? Si ni mimi? Mimi nimekununulia nail cutter, si nikununulia shoelace. Mimi unanichukulia kawaida, nimekusaidia. Mbona hamna shukrani hapa Nairobi?
Silvanus, vitu zingine si za kutangaza bwana.
Kuna biashara imetokea, kuna pepo ya bestie tunaenda kutoa huko kwa hiyo nyumba. Unajua mabesti ndo wanatawala relationships hapa Nairobi. Hawa bestie unaona wengi wao, kwa sababu mimi nilikuwa pale, niliona bestie wameshikana, wanacheka, wanafurahi. Hawa bestie ndio changamoto kubwa kwa relationships ambazo ziko hapa Nairobi. Hawa bestie ndio unapata watu wanakula, wewe unalamba sahani. Sijui kama unaona vitu kama hivi. Sasa nataka twende tukemee pepo ya bestie kwa ile nyumba, twende tutoe pepo ya bestie kwa hiyo nyumba. Uko tayari? Kwa sababu acha nikwambie, Paul akiingia hivi shida zetu zimeisha. Wacha hii fruit saizi ati unakula ati sijui unakula fruits juu ya njaa, utakuwa unakula fruits after meal, utakuwa unakula kitu after meal. Wewe
Kwa mara ya mwisho. Ukinicheza tena mimi na wewe. Sasa si tulikuwa tuna.
tafuta mahali utakula.